Cynthia ni nani? Title deed yangu ilikuwa iandikwe Cynthia.
Mzee, yani wewe haujui mama majina yake ungeweka hapa.
Lakini mzee anaudhi sana.
Nimekubali.
Unakubali makosa gani?
Anaitwanga mapenzi.
Long time.
Bas. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, sweetie utasemaje mamangu?
Asante, ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa kuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, lakini mshanapatia majina, mnanitanga mtu mkumpafu na kubali. Leo niko na baba, niko na mama na niko na daktari mkuu. Na for example kuna wale watu labda it's your first time to tune into Maasai Lenana Lokoboko channel, please make sure that you subscribe. You love a comment, alafu unaambia Maasai inakuwa namna gani. Daktari, yes, habari ya leo?
Anaitwa Lokoboko.
Yes.
Niko na mzee.
Yeah.
Mzee, habari ya leo?
Salama sana.
Leo umenisalimu, nashukuru.
Na ninashukuru.
Mama.
Mhm.
Naona mko.
Habari mama.
Salama sana, nashukuru. Nafurahi tumefika hapa leo. Naona mzee amebeba bahasha. So I hope all is well.
Unajua kubeba bahasha anaweza kuwa amebeba, lakini huwezi jua labda amebeba nini. So wacha na tuongee na mzee kidogo atueleze amejipanga aje. Sababu wewe ndio ulipatia mzee namba. Juu jana anajua amenidungia mtambo sana. Mzee amenisumbua jana karibu siku mzima. Kwani what is the problem? Sababu jana umeshinda. Oye maye, Masai. Aye ramana gani aye ora jana na kitu nauma.
Kwani ilikuwa nini?
Nini ilikuwa ya maana hapa ni jana?
Mimi naomba kwa unyenyekevu, daktari tafadhali, usiendelee na hiyo direction. Nimeumia sana, hata sasa saizi niko na wasiwasi sana, na imefanya
Wasiwasi wa nini Baba Joh?
nimekubali makosa yangu kweli. Vile wahenga husema error is to human.
Yes.
Nakubali makosa yangu kwa unyenyekevu.
Uko na uhakika?
Imebidi nikuje na hizo document, hiyo title deed ya shamba, na bahati mbaya ule mwanamke, sijui huyo mwanamke ni kama ule mwenye ulimpata naye, sijui kama ni nini imefanyika, ni kama sijui ameniharibu kichwa.
Mwanamke?
Nimestuka, nimepata title deed mbili za ile mashamba mbili, ametoroka nazo.
Unasema nini wewe? What are you talking about?
I'm saying
What are you talking about? Are you for real?
because of
Confirm kwanza yenye ameleta.
hii document, the original document ya one of the properties.
Umeleta nini? What?
So naomba tu because it is original, we can
Nakuulizaje?
change, we can change.
Who is Cynthia? Who is Cynthia? Am I Cynthia? Mimi naitwa Cynthia.
No, we are not sincere, but this is the original copy.
Alafu
What I want,
what are you telling me? Cynthia ni nani?
Cynthia is just another.
Title deed yangu ilikuwa iandikwe Cynthia.
Pole pole mami, pole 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 pole.
Mzee, yani wewe haujui mama majina yake ungeweka hapa, unaenda unaweka jina
Lakini huyu mzee anaudhi sana.
Naomba msamaha.
zingine.
No, nimekubali makosa, but I brought the original documents.
Unakubali makosa gani?
The other ones, hata daktari naomba, daktari,
Hebu nyamaza. Daktari, hii sio jina langu.
daktari naomba.
Ulizo mzee, huu ni nani tafadhali?
Kwani umeleta document ya watu wengine bado unaleta document ya mama?
Sasa unajua hiyo maneno kweli nilikuwa nimepotoka, nilikuwa nimetoka na
Umepotokwa na nini wewe kila saa? What is wrong with you?
no, please kindly, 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 daktari,
What is wrong with you?
Let me
daktari,
Okay, hebu kwanza wacha kwanza wacha.
Shamba ni ya nani?
Yeah.
shamba iko.
wacha nifanye scanning. Wacha nifanye scanning.
Title deed is the original one.
Wewe mzee uko na mchezo sana.
Hapana, nimekubali makosa, but
What is wrong with you? Cynthia ni nani kwa hii title deed?
I'm repenting, I'm repenting.
What are you repenting about?
Mnataka nipige magoti ndio msikie tafadhali.
Hapana, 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 hapana. What are you repenting about?
Nasema makosa yangu nimekubali.
Makosa gani?
Sasa hii title deed you are just going to change. You are just going to change to the original.
Change to what? Who is Cynthia?
Tutaka Cynthia, hata nikikuelezea Haina haja.
Can you explain who is Cynthia? Who is Cynthia?
Cynthia is just a nobody.
No, there's no issue of a nobody.
Mimi nashangaa.
Ndio uandike title deed yangu Cynthia. Who is Cynthia?
I'm telling you, it's just another woman ule aliniconfuse, hata sielewi. Ni kama
A woman confused you.
Lakini kitu ya muhimu
daktari, I think I need your help. I need your help.
Acha tusikize kutoka kwa daktari.
Muhimu, tulikuwa tumempa 24 hours, document sikuwa zimepatikana. Na jana ulikuwa unatoroka unaenda wapi? Juu niliona ni kama huja cooperate ndio
Huyu mzee eleweki.
No, unajua hata sikuwa naenda, nilikuwa nafikiria nitapata huyo mwanamke.
kuna mahali ulikuwa unaenda.
Simekwambia zile document zingine huyo mwanamke alitoroka akaenda nazo. So I was trying to see kama ninaweza pursue nimpate. Na kumjaribu kumpata kwa simu akakuwa ameblock number.
Oh, daktari, I think you are lost.
Baba Joe, ukisema kwamba mwanamke ametoroka na document, unamaanisha ile mwanamke tulikopata naye kwa nyumba?
Ndio huyo. Na huyo ndio chanzo cha hii maneno yote. Sasa unaona hata hiyo document zingine
Alafu hizi ni gani hizi? Hizi ni gani?
What are these?
hizo hii ni agreement za hii title, ya hii title deed.
What are these? Hizi ni nini? Agreement ya sale. Okay.
Oh, lazima kukuwe na agreement ndio title itoke.
Yeah. Ni original.
Yeah.
But title si ndio hii imetoka kwa jina ya Cynthia?
Ndio, but I'm saying I've decided,
How did it arrive at Cynthia's name?
So unaona madam, tukiwa na agreement plus na hii title kuchange si ngumu.
I've decided, I've decided, I've decided, I've decided. Nataka
Then why did she buy it for Cynthia?
Change ikiwa
Why did she buy it for Cynthia?
I'm sorry,
combine, unaona kama
You are not sorry.
nauliza, I'm sorry.
Hapana, hapana. This is just hii naye ni madharau kabisa.
Nimekubali. Nimekubali.
document zitarudi,
Tafadhali.
This is what you can do for me.
document zitarudi. Maasai anajua kazi yangu.
Ukweli. You are sure?
Document zitarudi mzee.
Lakini huyu mzee unanifanyianga madharau kwa nini?
Vile umenyenyekea, umecooperate, hata kama umekuwa mtu wa kombo, but ndahakikisha hizo document zimepatikana.
I have accepted, I've accepted, I've accepted. Asante.
Bora ukuwe wazi kabisa.
Sasa huyo mwanamke utanisaidia, huyo mwanamke ametoroka na hizo.
Wewe unaongeanga nini wewe?
Tafadhali let him.
Unajua sometimes unajua pesa
What are you talking about? Daktari akusaidie kutafuta nini wanawake wako?
Unajua wanawake nimekuja kupata they are just devils.
They are devils.
Sijui aliniwekea madawa gani.
Sasa wewe ndio devil mkubwa.
I'm not even thinking properly.
Wewe ndio devil mkubwa.
Eh?
document siko sinaelekea kuvuka mpaka
Usiseme hivyo daktari.
sinaelekea kuvuka border, so sitapatikana, sitapatikana.
Alafu zitapatikana aje?
Wacha kwa kitu ya maana tushughulike na hii.
Anaenda nazo zikivuka boda zikienda wapi?
Mzee, si wewe unaelewa hii maneno, lawyer atapatikana, ni kuchange tu.
Nisaidie tafadhali. Naomba tafadhali.
Mimi kitu ya maana
How long is the process going to take?
Naomba tafadhali.
Sina muda daktari.
haitachukua muda,
Sasa wewe mzee nini nakuagambana na wewe?
tutashughulika.
I have repented.
Kitu ya maana simepatikana, sikio kwa mkono yako uko safe saa hii.
I've repented. Forgive me tafadhali.
Why?
Tafadhali, tafadhali.
Unajua, okay, mimi sisi nikielezea kidogo kwa upande okay, sijakuwa na ile uzoefu ya shamba
Naomba msamaha.
Huyu mzee ukiona ametulia, kila kitu inaenda kuwa sawa.
lakini
Really?
Yeah, kila kitu inaenda kuwa sawa.
Tafadhali daktari, naomba, naomba, naomba msamaha.
Mzee, mahali umefikia, tutacooperate.
Nisaidie niweze kushika.
Huyu mzee ni mrongo, iwezi, iwezi.
Tutacooperate. Hapana, mimi nitamcontrol, usiwe na
alafu kuna kitu nilikuwa nakuuliza.
Nimefanya
wasiwasi. Mimi nitamcontrol sasa saa hii.
Kuna kitu nilikuwa nakuuliza na hujanijibu. Jana kwa nini ulikuwa unanidungia mtambo ukilia? Hey, Masai, kwa hana.
hiyo dawa ya
Nenda kwenda.
hiyo matibabu daktari alinipatia imenichapa, ninakaa ni kama nilikuwa nakaa ni kama mtu mwenye anachapwa na stima. Kila wakati nasikia mwili ina yes, I agree, I agree, I agree, I
You deserve it. You deserve it. Daktari huyu ana deserve even more. You are
Nilimwambia hata lala.
agree, I agree, I agree.
not worth it.
I've repented, I agree.
Aki, you are so useless.
That is correct.
Nikwambia siku hii haulali.
Very useless.
That is correct. That is correct.
Sasa okay, mimi kitu naweza nikazungumza hapa ni
That is correct. That is correct. No doubt.
the most important thing ni kwamba
Na hiyo ni kuharibiwa, nimeharibiwa.
Umeharibiwa.
Huyo mwanamke ali.
Ulijitakia.
Sasa
You looked for them. They never looked for you. You looked for them.
unajua sometimes mtu akitaka kukuharibu huwezi jua, huwezi jua.
Kujua nini? Kukuharibu kwa nini? You exposed yourself.
Huwezi jua.
Ulijifanya uko na pesa mingi and they took advantage of you.
Kwanza
Ulijifanya uko na pesa na hata hauna pesa yoyote.
exactly. Exactly, that's true.
Ati exactly that is true.
Yeah. Let us just, wacha tushikane mkono. We see how we can get rid of that woman because she has really messed me up.
Mkono na nani? Your problem is our problem now.
Yes, at least we are together in this, aren't we?
We are not together.
Kuna kitu nataka nisaidie mzee saa hii kabla tujaendelea. Kuna ATM moja huyo mwanamke alienda nayo na naenda
ATM.
Nimeshinda nikimuitisha hii 2.5 million hajawahi leta.
kuna ATM moja na iko na pesa na anajua pin. Sasa inafaa ni block Aenda asahau pini kabisa.
I'm finished. I'm finished.
No.
Kweli.
Sasa huyu mzee anafanywa nini?
Nitakusaidia.
Huyu mzee atafanywa nini?
Hajatoa pesa.
Inaweza kuwa can we make it police case tafadhali?
Scanning inaniambia hajatoa, but ako
Then I want it to be police.
Don't talk about policemen here.
nayo, anajua pin.
It's police case, police case.
Hata ukienda polisi itasaidia nini? Polisi wanaweza kublock hiyo pin kweli?
Si sasa apatikane kwamba that is
Lakini huyu mzee sijaona mzee.
ATM, kuna ATM moja.
fraud, that is theft. That's mimi hajaniambia ametoroka. Sasa amenikoroga hata sijui.
Sasa
Okay.
unapeana title, unapeana mpaka ATM, mpaka pin, mpaka
My dear, unatakana hata kunionea huruma. I'm not okay.
Huruma gani wewe?
I'm not
Huruma ya nini?
hata
What are you talking about?
What you see the kind of mess huyu mwanamke ameniweka ndani.
Huruma ya nini? Huruma ya nini wewe? Hata una adabu.
Ndio, I'm true.
Muangalie.
I'm sure. I'm sure. Please, please, please have mercy on me.
Mzee wa miaka yako.
That is why I'm saying
So you are joking with my money.
I was not joking with your money.
Daktari, don't let this guy lose.
At least I have bought.
Usimupe amani, usimpe amani.
You see, I have bought property the way you wanted. It's just that now confusion
ile kitu inafaa nifanye.
Hata hakuna kitu tunaambiana na wewe.
imekuja.
Nataka nimblokie kwanza hiyo pin kwanza ndio turudi kwa document.
Daktari, deal with him.
Document sina shida nazo. Hii tunaenda kuchange itarudi sawa.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
So hiyo pin yako unaona kwa hii mtambo, change pin kwa hii mtambo saa hii mahali yako isifanye kazi.
Nakuomba. Yeah. Yeah. Namna gani sasa? Nifinye wapi?
Si ufinye vile unaambiwa.
Kusa finya tu hapo, andika hapo hiyo pin, alafu utamke useme hiyo pin nimechange. Change hiyo pin saa hii.
Nimebadilisha pin.
Change mahali yako hiyo pin isifanye kazi, hata toa pesa.
Nimebadilisha. Sawa. Sawa. Asante sana. Asante sana.
Na ucooperate na mama bwana, tafadhali.
Nashukuru. Mama, najua amenikasirikia na nakubali.
Mnanipa kazi ngumu sana.
Najua amenikasirikia nakubali. In fact, I'm very useless. I accept. And I promise from today I'll be wacha hata tafadhali.
Sio mimi sina shida na wewe, mimi niko kazi.
I'm praying for your
Ongea na
Daktari
mercy, please.
mama,
huyu asitoke kwa macho yako.
I'm changed. I'm changed. I'm a changed person.
Huyu asitoke kwa macho yako.
ongea na mama
I'm changed.
Asitoke kwa macho yako.
mwenyewe.
I'm a changed.
Change to what? After all this shit.
I'm changed. I'm changed. I'm changed. Nothing, it will never repeat itself.
Change to what?
Ikifanyika, you can even order me to be killed.
Mimi, but basically, I'm not interested with you.
Sikatai.
Once I get my documents, mimi nachukua watoto wangu tunaenda. So whatever you're trying to say here, haitakusaidia.
It's all right. It's all right. If it serve that, I have no problem. As long as you have forgiven me, even if you want to go, you have to forgive me.
I'm not forgiven you. I have not. I have not.
You cannot.
I have to.
Na hii kisungu ni inakaa ya Amerika.
I have to.
Najua hii kisungu inatosha kwenda Amerika. Kuna watu wanaendanga Amerika wanashindwa kuongea.
What do you mean I have to?
Mzee, utaenda mbali.
Asante, asante.
Ah, mzee tuende naye mahali.
Utaenda mbali. Madam, huyu mzee bado mko na yeye.
Atajipanga na mama wake. Ah, shh, no, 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 no.
Forgiveness is human is to error.
Mko na yeye.
Nasema to forgive.
Hata kama saa zingine amekosa, but msamee, tufanye kazi, tucooperate hiyo vitu irudi.
Tafadhali, naomba, naomba.
Mambo ya kusamea ni baadaye once I get all my documents. Mimi hakuna samea niko nao saa hii.
Sasa daktari, unaona anaweza kuja lini? Unaweza hiyo vitu, hiyo dawa inaweza fanya akuja lini? Because nataka akikuja tu kwanza kuja tumshike tumpeleke kwa nini?
Dawa ya daktari.
Kwa nini? Because yeye ndio chanzo ya hii maneno. Tumpeleka kwa.
Mi nafikiria kwamba hiyo kazi tuachia daktari, lakini the most important thing ni kwamba umedeliver the first document. Hata kama umeandika jina sijui ya Masentia sijui na jina ya nani hiyo ndio unajua ni ile sasa. Kuna daktari aliniambia kwamba jana ulikuwa unataka kutoroka na ndiye akakudunga punishment nyingine, ndio maana uko unatwanga simu haya Masai ya inataka kutokea pande hii. Nikasema basi
Ulikuwa unatoroka ukienda wapi?
Kwa na.
Jamani, mi nawashukuru sana for your support, for your following me up each and every time. Na mi nashukuru sana daktari amefanya mambo yake, alipiga mzee punishment. Document ya kwanza imepatikana na kuna ile document mbili ambayo inasemekana kwamba ila mwanamke mwingine ametoroka nayo, lakini sisi hatuna wasiwasi sababu sisi tuko na daktari hapa. Mi nashukuru sana. Wacha tuendelee kungoja tuone vile daktari atafanya mambo yake, document zingine zirudi. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukrani.